Discipline is refusing to do the things you like.
Nidhamu ni kukataa kufanya vitu unavyovipenda, vinavyokufurahisha tu.
For instance, you like to eat and eat and eat and eat.
Kwa mfano unapenda kula, kula, kula.
Kula, kula, kula. Discipline says put a knife in your throat.
Nidhamu inasema kwamba tia kisu shingoni.
If you are a man given to appetite.
Ukiwa ni mtu una hamu ya kula sana.
Proverbs chapter 23, verses 1 and 2.
Mithali 23:1 na 2.
You know the reason why many business people lose their money, including their capital? They eat everything that comes their way.
Unajua kwa nini wanabiashara wanapoteza na kuharibu biashara?
No discipline.
Wanakula kila kitu pamoja na mtaji.
Discipline is doing what you don't like that is right to do.
Nidhamu ni kufanya usichokipenda kukifanya, lakini ndicho kilicho sahihi kufanywa.
If you go to football field where they practice and rehearse,
Ukienda mahali pa kiwanja cha mchezo wanakofanyia mazoezi,
you see the coach tell the footballer to hold his leg like this
utaona kocha ameambia wale shika mguu, anakimbia na mguu mmoja.
and run with one leg and keep running and keep running and keep running and keep running.
Endelea, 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 kimbia, kimbia.
He said, my leg is paining me. He said, no, you have to keep running.
Inaniuma, lakini utaendelea.
Is your leg paining you?
No.
No, it's paining. But I said, don't hold the leg, hold the leg, hold the leg, hold the leg. Is it paining you? It's paining you.
Alitu.
So when it is time to play the real match,
Ifikapo mahali kucheza sasa mpira,
he has mastered how to move his legs.
tayari ameshoesha mguu wake kutembea vizuri.
So excellence in life is born out of discipline.
Ubora katika maisha unatokana na nidhamu.
If you are not disciplined, you cannot be distinguished.
Kama wewe huna nidhamu, hautakuwa ni mtu mashuhuri wa kuonekana mbele ya watu.
I quickly take us through a few areas of discipline.
Niwapitishe maeneo kadha katika nidhamu.
Number one, discipline of your eyes.
Nidhamu ya macho, nidhamu ya macho.
Many people have run into trouble today because they can't discipline their eyes from this thing in my hand.
Amen. Watu wengi wameingia kwenye hatari kwa sababu hawana nidhamu ya macho na simu.
This technology device,
Yaani unaona hii simu hii, teknolojia hii
his eyes are like this on it.
hivi kwa macho.
All the social media platforms.
Mitandao yote ya kijamii wako ndani, yote.
It is meant for good and advancement. But if you don't discipline yourself and say, no, I'm not watching this thing.
Hallelujah. Iko pale kwa maendeleo mazuri, lakini usipojitia nidhamu hii nayo macho yangu huangalii hii.
You know, they talk about links. Links. You are watching one, it links you to another and links you to another.
Unapata viunganishi vipo. Ukiingia hapa unaingia kule kwingine, hii ingine inafunguka, unaingia huko kwingine, unaenda kila mahali.
Before you know it, 2 hours is gone
Masaa mawili yote.
out of your precious 24 hours. And for some, 8 hours, some 10 hours. Just looking at these things, and some in the process go into watching pornography.
Hey, masaa 8 umeangalia mpaka ukafika mbali kwenye kuna picha za ovyo za ngono.
You know, there are pastors today
Unajua kuna wachungaji leo hii
who are caught in the web of pornography.
wamejipata kwenye hiyo tovuti ya picha mbaya za kingono.
Discipline of the eyes.
Tia nidhamu macho.
Now talk about physical sight.
Naongea kuhusu kuona hii ya kuona hii ya nje hii.
Like Solomon.
Kama Sulemani.
How did Solomon get to marry 700 wives?
Sulemani aliwapata hapa wake wote 700.
His eyes.
Si ni macho ilimpelekea huko.
When they are going on official function.
Wakienda kwenye shughuli muhimu huko,
And with women, entertaining them.
wale wanawake wanacheza mbele.
Call that woman for me.
Mwita yule nimeona kama amekata maungo vizuri.
And many of you know what I'm talking about.
Asi mnajua ninachokiongea.
These are real issues. We have to talk about it. We have to talk about it.
Ni ukweli, tuongee mbaya.
I want to take you to the root, because if you don't deal with the root of a problem, you cannot come out of it.
Kama Ukabiliani na shina la shida, huwezi kuondoka kwenye hiyo shida.
You know what the scripture says?
Unajua maandiko yanasema nini?
Guide your eyes.
Ya kwamba linda macho yako.
Look straight on.
Angalia mbele, wacha kuangalia angalia hivi.
You see, if you look at your eyes, there's what is called eyelid.
Ukiangalia kwenye jicho lako kuna ile
It is meant for opening and closing your eyes.
Hizi kope hizi, unaona hizi kope hizi zinakusaidia kufunga na kufungua.
And it can be operated in snap of seconds.
Na inaweza fanya katika kufumba na kufumbua kwenye sekunde moja.
So if you see something that you are not comfortable with your eyes,
Ukiona kitu chenye upendezo na macho yako,
you shut your eyes. That is discipline. Ability.
Funga milango ya macho. Hiyo ni nidhamu.
Discipline means ability to say no.
Nidhamu ni uwezo wa kusema hapana.
We live in a world of yes, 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 yes.
Tunaishi katika ulimwengu wa ndio, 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 ndio.
People don't know how to say no.
Watu hawajui kusema la, hapana.
You have to learn how to say no without feeling guilty.
Jifunze kusema hapana bila kuona hatia.
If I say no, they will think I'm not associable. Let them think so.
Sasa nikisema ya kwamba hapana, wataona mimi si mtu ambaye anatangamana na wengine.
You are watching your television and they are showing something that is affecting your spirit man. Shut it down. Are you not the owner of the television?
Unatazama runinga wanakuonesha vitu mbaya. Funga, kwani wewe ni mwenyeji wa hiyo TV ama hiyo station?
The same problem with Samson.
Hiyo ndio shida ya kuwa na Samson.
So anointed,
Amepakwa,
but his eyes has problem.
lakini macho yalikuwa na shida.
That's why after they arrested him,
Wakishamkamata yeye,
the first thing they did was to remove his eyes. These eyes.
cha kwanza ilikuwa ni kumng'olea macho.
They say, Samson, if you can't control your eyes, we remove your eyes.
Samson, kama hii macho yako haiwezi dhibiti, tung'oe tu, maana una milango na ufungi.
And his eyes represents vision. So he lost his vision.
Macho inaakilisha maono, hivyo akapoteza maono.
Eyes removed. Ministers of the gospel, brethren in Christ,
Wapendwa wengi katika huduma,
watch your eyes.
chunga
Lest you lose your life.
macho yako. Chunga, linda macho usije ukanyang'anywa.
Many temptations begins with the eyes.
Majaribu mengi inaanza na macho.
Many.
Mengi, majaribu mengi.
If there's anything you are looking for in any woman, start looking for it in your wife.
Kama kuna kitu unapendezwa na mwanamke mwingine, anza kukipenda kwa mke wako.
Because in the human body, everything that is in another woman is in your wife. Is there, your wife.
Katika wanadamu, kile kilicho kwa kwingine kiko kwa mke wako, unatafuta wapi wewe?
So what are you looking for? This is important.
Hii ni ya muhimu sana kwako.
Watch your eyes.
Chunga macho.
Solomon was indisciplined in his sight. So he was given to immorality.
Sulemani alipenda sana mambo ya kuonyeshwa na macho, akajipata kwenye zinaa nyingi.
No matter how powerful a devil is, he can't jump on you to sin.
Haijalishi jinsi shetani ana nguvu, hawezi kukurukia, hawezi kukurukia uingie kwa dhambi.
It's a process which begins with your eyes.
Unaanza ni hatua moja.
So if you can control your eyes, you can secure your destiny.
Ukidhibiti macho, unaweza kufanya hatima yako iwe salama.
Amina. Amina.
Amina.
Another thing with eyes is sleep and slumber.
Kitu kingine na macho ni kusinzia na kulala.
You need to control your sleep.
Jizuie kulala.
Slumber. Yet a little sleep, a little slumber. Your poverty will come.
Kusinzia kidogo, kulala. Hapo maskini utakujia.
Proverbs
Mithali
chapter 6, verses 10 and 11.
6 kuanzia 10 na 11. Mithali. Singizi kidogo, kukunja mikono kidogo.
When you sleep with your eyes, things slips out of your hand.
Ukilala na macho, vitu vinaepuka kwenye mikono yako.
Pursuit of ministry, business, and life generally calls for vigilance.
Huduma na hata biashara na shughuli za maisha zinahitaji uangalifu.
Many people have lost opportunities because they are sleepy, sleepy.
Wengi wamepoteza fursa maana wana macho za kusinzia.
You can learn from it in a very simple way.
Unaweza kujifunza hivi.
In classroom or when you are in your personal study,
Ukiwa kwenye masomo yako ama kwenye darasa,
how does biro slip out of your hand?
hii kalamu huwa inadondoka kwa njia ipi? Inadondoka kwa sababu
There are many things God has put in your hand.
vipo vingi Mungu amevitia mkononi mwako.
But because you have slippery eyes, you possess slippery hands.
Kwa sababu una macho ya kusinzia, una mikono ya utelezi, vitu vinakuteleza mkononi.
Opportunities, good things. So you have to discipline your eyes from dozing, slumber, and sleeping. Wake up!
Kwa hivyo amka, linda macho yako na usingizi na kusinzia.
If you are lazy, you'll be laid aside.
Ukiwa mzembe utapotezwa ama utaotea njia.
I am disciplined in my sleep. I sleep moderately.
Mimi hulala kwa kujizuia, silali tu ovyo.
There are many ministers and believers who sleep as if they are in the sleeping competition.
Kuna wahudumu na waumini wengi ambao wanalala ni kana kwamba wamo kwenye mashindano ya kulala, tuone ni nani atalala muda mrefu.
Don't give sleep to your eyes,
Wewe usitie usingizi kwenye macho yako
nor slumber to your eyes.
wala kusinzia.
Wake up, wake up, wake up.
Amka, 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 amka.
Wake up to duty.
Amka kwa ajili ya kazi.
Aka.
Amka.
Apka.
Yes, amka.
Yes. Yes. Say it again.
Amka.
Wake up. That's the meaning.
Amka ndio maana yake.
It's enough. Hallelujah. But I like that emphasis. It's very important.
Haleluya, asante. Anapenda ule msisitizo.
Asante.
Asante.
Thank you.
Amen.
When a child is sleeping,
Mtoto anapolala,
parents who are not wise say, leave him, let him sleep.
wazazi ambao hawana busara wanamwacha kulala mtoto.
But a parent that wants the child to become great in the future say, wake up, you have slept enough, wake up.
Amen. Mzazi ambaye anataka mtoto awe na usoni wenye kung'aa anamwamsha, amka wewe mtoto, acha kulala.
And when he doesn't wake up, you put your hand in your water.
Asipoamka hapo hapo hapo, maji tu, maji, takula maji tu ndio uamke.
Wake up, wake up. If you don't wake up your child today, the child will become useless tomorrow.
Usipomwamsha mtoto leo, kesho atakuwa mtoto wa ovyo.
Discipline your eyes
Nidhamu kwa macho,
from the things you look at.
kwa vitu unavyoviangalia ama kuvitizama.
Discipline your eyes from sleep.
Natia nidhamu macho yako kutokana na kulala.